Tuombe. Bwana Yesu mwaminifu, wewe uliye tumaini letu, mfalme mwema. Asante Baba kwa ajili ya majira haya ambayo Baba tunaipandia Tunduma FM kupitia jina lako. Wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako, wewe uliye mwaminifu, kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ututawale na kutumiliki kupitia jina lako na kupitia uweza wako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ambaye mtangazaji amenitambulisha Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu. Mwalimu, ninataka kuelimisha watu, kuelimisha wewe ambaye unaabudu, wewe ambaye hausali, lakini uelewe uzuri wa Yesu na ubaya juu ya kumtumikia shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la leo Jumatano ni kazi ya ukuhani na kazi yake kibibilia. Kazi ya ukuhani na kazi ya kifalme kibibilia. Kati ya kitu ambacho kipo ndani ya watu, kipo ndani ya utumishi wa watu ambao wanaweza kushindwa na wanashindwa kuelewa ni juu ya ukuhani, lakini pia na ufalme. Kuhani maana yake nini na ufalme maana yake nini? Ni kitu ambacho ninataka tuweze kuelezea leo juu ya ualimu wangu, jinsi ambavyo unahitaji kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kutoka Ufunuo 5 ule mstari wa 10. Neno la Mungu linatuambia, akawafanya kuwa makuhani kwa Mungu wetu, nao wana miliki juu ya nchi. Ufunuo 5 ule mstari wa 10 inasema, akawafanya kuwa makuhani kwa Mungu wetu, nao wana miliki juu ya nchi. Kati ya kitu ambacho tunahitaji kujua, kama wewe ni mwana wa Mungu, wewe ambaye hujaokoka, lakini hivi vitu ni vitu muhimu kuvijua kwamba maana yake nini juu ya ukuhani. Vile ambavyo ilikaa kabla ya Agano la Jipya, wakati tunatumia Agano la Kale, kuhani ndiye inaeleza jinsi ambavyo alikuwa anaenda patakatifu pa patakatifu. Alikuwa akifungiwa, akiingia kwenye chumba kile ambacho alikuwa akikaa peke yake. Huyo ndiye kuhani ambaye alikuwa anaenda kupeleka yale makosa ya watu ambao wametenda dhambi. Lakini Yesu alivyokuja ndiyo anajifunua juu ya kwenye Ufunuo wa Yohana juu ya habari ya ukuhani maana yake nini. Kwa hiyo vile ambavyo pazia la hekalu lilivyopasuka likaachia mambo ambayo tayari kila mmoja ambaye aliyeokoka ina maana anapewa hicho kitu cha ukuhani na anapewa kitu hicho cha ufalme. Kwa hiyo sasa kuhani maana yake nini au kazi yake ni nini juu ya habari ya kuhani? Kuhani kazi yake ya kwanza ni mpatanishi, ambavyo anapatanisha kati ya mtu na Mungu, kati ya mtu vile alivyofanya isivyo na Mungu, ili waweze kwenda pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ukuhani ina maana, una maana ya upatanisho. Kwa hiyo ndani ya upatanisho lazima hakuwezi kutumika hivi hivi, lazima huyu mtu awe ameokoka. Kwa hiyo kama hujaokoka, ina maana wewe kuwa kuhani inakuletea shida sana, haiwezi kujitokeza hivyo kuwa kuhani. Wanaweza akasema ni kuhani kwa jinsi ya kusema, lakini sio kuhani kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukuhani unatengeneza mazingira Unatengeneza matokeo ya vile ambavyo unaweza ukapatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ukuhani unatengeneza upatanisho, ni kwamba neno linasema akawafanya kuwa makuhani. Nani aliyowafanya kuwa makuhani? Ni wale ambao waliookoka au walioamua kumpa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujampa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana ili kitu cha ukuhani hauwezi kuwa nacho. Hata ukiwa nacho utakuwa nacho kwa kutamka, lakini si kwa jinsi ya kibibilia, kwa sababu huwezi kufanywa kuhani wakati ndani yako hujaokoka. Kwa hiyo kazi ya kuhani ni kupatanisha. Kwa hiyo kama kazi ya kuhani ni kupatanisha, na ndiyo maana unaona kuna mazingira ambayo yanayokuwepo juu yetu. Saa nyingine unaweza ukawa unamwombea mtu, najaribu kuongea na wewe uliokoka na wewe ambaye bado hujaokoka, lakini neno hili ni muhimu kwako kwa sababu linakupa matokeo ya vile ambavyo unahitaji kujua. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu kwamba ninapopata mtu juu ya kwanza kumhudumia juu saa nyingine ya shida yake au ugonjwa wake ambavyo ameniletea kwangu. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mpatanishi kati ya yule na Mungu, yule aliyeleta shida yake na aliyeleta matatizo yake, mimi ndiye mpatanishi. Kwa hiyo kama mimi ndiyo mpatanishi, kwa hiyo kitu ninachoanza nacho kwa jinsi ambavyo yeye tayari, ina maana ni tayari yeye mazingira yake hayajakaa vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza kama kuhani wa Mungu, lazima nianze kuomba toba kwa ajili ya yule aliyeleta shida yake kwangu. Kwa hiyo na wewe ambaye wewe uliokoka, kazi yako, kwa sababu unakuwa tayari wewe ni kuhani. Kwa hiyo anavyoleta ile shida, tayari ninaanza kuomba toba. Lazima niingie kuomba toba kwa ajili ya huyu aliyeleta shida, ambapo nikiomba toba ndipo ninapoingia kufanya uhalali sasa tayari kwa ajili ya kumhudumia, jinsi ambavyo tayari matokeo yake yamekaa vizuri. Kwa hiyo ndipo unakuta nikianza kuomba toba, mapepo saa nyingine anaanza kupiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu toba inakupa uhalali wa kuona kwamba sasa yule kile kilichoingia kwake ina maana hakina uhalali tena, kwa sababu makosa yake umeyabeba wewe na umeomba toba kwa ajili yake. Kwa hiyo ndani ninavyoingia tayari kuomba toba, tayari mapepo na nguvu za giza zinaanza kulalamika hapo kabla sijaanza hata kukemea na kuiamuru itoke hiyo nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninavyoanza tayari kuomba, tayari mapepo yanaanza kulalamika kwamba tunahitaji kuondoka kwa staili hii. Kwa nini? Kwa sababu ya ukuhani. Kwa nini? Kwa sababu ukuhani ina maana unakuletea matokeo ya upatanishi. Kwa hiyo inavyokuletea matokeo ya upatanishi, na maana anakuletea uhalali wa kile ambacho anahitaji yule kupata, kwa sababu wewe ni mpatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie mstari huu Ezekieli 22 ule mstari wa 30, ili uangalie jinsi ambavyo hiyo ni kazi ya ukuhani. Bado sijaingia kwenye ufalme. Kazi ya ukuhani, neno la Mungu linasema ni ukuhani, ili huu mstari ni wa kuhani ambaye ndani yako ina maana vitu vinabadilika kwa jinsi ambavyo unahitaji kuhudumiwa. Neno la Mungu linasema Ezekieli 22 ule mstari wa 30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma, na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kifungu ambacho kinamhusu kuhani. Kwa hiyo kwamba Mungu anasema nami nikatafuta mtu. Kwa hiyo kama akatafuta mtu alafu anasema hakuona mtu. Kwa nini? Kwa sababu kuhani ana matokeo ya vile ambavyo anahitaji kukifanya kitu ambacho ukiingia kwenye mtaa au ukiingia sehemu yoyote, kwa sababu kuhani ni mtu ambaye anatafuta kupatanisha, ili akishapatanisha alafu ndipo Mungu anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao, akitumia kwa Ezekieli, lakini hakuona mtu. Alikuwa anatafuta kuhani, lakini alikuwa anatafuta mtu aliyokoka, alikuwa anatafuta mtu ambaye ni mtumishi wake, lakini anasema sikuona mtu. Alafu anasema atakayesimama mbele ili nisije nikaiharibu nchi. Kwa nini? Kwa sababu kuhani anaweza akalia, kuhani anaweza kupatanisha nchi na Mungu, alafu ikaenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuhani ni mtu ambaye anahitaji kusimama kwa nafasi ya mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kuhani ni mtu muhimu sana, na ndio maana kuhani anaweza kasimama kwa niaba ya ukoo. Kuhani anaweza kasimama kwa niaba ya mtaa. Kuhani anaweza kasimama kwa niaba ya nchi. Kuhani anaweza kusimama baada ya watu wengine, lakini kuhani akaomba, alafu na nchi ikafunguliwa. Kuhani anaweza kuomba mpaka familia ikafunguliwa. Kuhani anaweza kuomba akiwa amekaa huku, lakini maombi yanaenda mpaka Marekani, alafu Marekani kafunguliwa kwa sababu ya kuhani. Kwa hiyo kama Mungu anasema sikuona mtu, kwa maana hii kwamba wote aliona kufikisha kwenye kiwango cha ukuhani, ina maana hawapo. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasema sikuona mtu. Kwa hiyo kama hakuona mtu, kwa hiyo ujue kazi ya ukuhani jinsi ambavyo ilivyo na kazi. Ndiyo maana nimesema kichwa cha somo kinasema kazi ya ukuhani na kazi ya kifalme kibiblia. Lakini hii ninafafanua juu ya habari ya ukuhani, kwa sababu ukuhani ina maana mtu ametenda dhambi, mtu analewa, mtu ni mzinzi, lakini nikisimama ndani ya kwanza kumwombea, ina maana anapata kile ambacho anahitaji kusamehewa yule. Alafu akishasamehewa, ina maana anapewa uhalali. Na ndio maana akipewa uhalali ni kwamba tayari kinaingia kitu cha Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi, umeokoka lakini huwezi kuwa kuhani, ina maana kuna mazingira ambayo yanahitaji kutengeneza na kusimama vizuri, kwa sababu si mapenzi ya Mungu kwamba uwe kuhani. Ndio maana kwenye Ezekiel anasema sikuona mtu. Kwa hiyo kama anasema sikuona mtu, kwa maana hiyo ina maana alikuta hakuna watu wanaokidhi, hakuna watu wanaokidhi, yani wanaotosha kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaeleza juu ya habari ya ukuhani. Kwa hiyo ukuhani ina maana kunafanya kumpa mtu mwingine uhalali hata kama yeye hayupo sawa. Kwa hiyo ndo maana ukiingia kwenye mji lazima ujue, lazima itafute mwombaji, itafute kuhani. Kwa hiyo ikitafuta kuhani ndiye anayeipa uhalali.
Namna ambavyo Mungu anasikia vile ambavyo kuhani anaomba, alafu ndipo ambapo majibu yanatoka na kuanza kujibiwa kwa sababu ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la kifalme, kuna watu wengine wameliwaza sivyo, lakini kitu cha kifalme ni kitu ambacho ni kitu ambacho hauwezi kuwa nacho ambaye hujaokoka, kama ilivyo habari ya ukuhani. Kwa hiyo lazima uwe umeokoka ndipo ambapo unapewa kitu cha kifalme, kwa sababu ufalme ni utawala. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ni utawala. Kwa hiyo tunatawala wapi? Tunatawala katika ulimwengu wa roho. Mpaka tunavyotawala, ina maana ndipo inapodhihirisha mpaka mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuangalie mistari inayosema juu ya habari ya ufalme. Yeremia 1 ule mstari wa 10. Neno la Mungu juu ya habari ya ufalme linasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la ufalme linasema, Yeremia 1:10 inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo kubwa ambalo watu wanashindwa kuelewa juu ya habari ya ufalme. Unaweza ukawa umeokoka, lakini ndani yako hakuna ufalme, kwa sababu ufalme ni mamlaka. Kwa hiyo kama huwezi kuwa na mamlaka, ina maana huwezi kufaidi juu ya habari ya uokovu. Lakini ndani yako kukibeba mamlaka, kuna beba mamlaka ambayo yanaleta udhihirisho katikati ya vile ambavyo Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu habari hii ya Yeremia sasa ni wewe, sasa ndani yako umeokoka, una Yesu ndani yako. Mungu anamwelekeza Yeremia juu ya habari aliyopewa, kwa sababu anasema umepewa kuwa mfalme ili kung'oa ambavyo adui ameweka ndani ya sehemu ambayo unahitaji kung'oa. Lakini anasema inatakiwa kung'oa vile ambavyo watu wameweka ambavyo si halali kukaa kwenye huo hicho ambacho wameamua kukiweka na kubomoa. Kwa hiyo ni kubomoa ile misingi ambayo adui ameweka ili kuibomoa isiwe na nafasi. Neno inasema kuharibu ni kazi ya ufalme. Ina maana uharibu kile ambacho kimepandwa na adui, kile ambacho kimepandwa na shetani au kimepandwa na nguvu za giza. Kwa hiyo lazima kiharibike, ni kitu cha kifalme. Kwa hiyo neno linasema na kuangamiza, kwa maana hii kwamba chochote ambacho kipo kwa sura mbaya, ndio maana neno nasema kinaangamizwa. Huwezi kuangamiza kama wewe sio mfalme, kwa sababu ufalme ni utawala. Kwa hiyo kama huwezi kutawala, ina maana matokeo hayo yanakupa si kitu chema sana kwa jinsi ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, wakati umebomoa, wakati umeharibu, wakati umeangamiza, wakati umeng'oa, wakati umeharibu, ina maana umeangamiza. Sasa Mungu anasema anakupa kitu ili ujenge cha Mungu na upande cha Mungu. Maana anasema ili kujenga na kupanda kilicho cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hatujaribu kucheki namna ambavyo unahitaji kujua namna ya ufalme.
Ndio maana sisi tukienda sehemu ambayo tumefika, cha kwanza tunahitaji na maana kuomba toba kwa jinsi ya ukuhani. Kwa maana hii kwamba tukiomba toba tunaingia, ukiomba toba tunaingia sasa kwenye ufalme. Ufalme nini? Ina maana ni kung'oa, na ndio maana mtu akionewa yoyote, kwa hiyo tunaingia kung'oa ule ufalme ambao unafanya ili kwamba yule aonewe, ama ni kichaa ameonewa, au ni magonjwa yamemuonea. Kwa hiyo tunachoingia nacho baada ya kuomba toba, tunaingia kung'oa, tunaingia kuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa hayo mamlaka. Kwa hiyo kama tumepewa mamlaka, ina maana lazima tutumie mamlaka hayo sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu ametukusudia. Kwa nini? Kwa sababu ndio alivyotupa Mungu, ili kung'oa, ili kuangamiza, lakini kupanda kilicho cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia hiki kwa namna ambavyo Mungu anatupa na anatujalia, kwa sababu sehemu yoyote ambayo tunapoishi au sehemu yoyote ambapo labda tunataka tupanunue, ina maana kinachotumika sio kitu kingine, kinachotumika ni ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kutumia ufalme, ina maana lazima mambo yako yataenda sio, kwa sababu kuna vitu ambavyo adui anamiliki kwako au anavifanya kwako. Kwa hiyo bila kutumia nguvu ya kifalme, ni nguvu ambayo tunahitaji kuondoa ule ufalme, lakini kuweka ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama ndani yako huwezi kutumia, ina maana huwezi kuona ulokole wako mzuri, huwezi kuona uokovu wako ukifaidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo. Ndio maana kwenye ardhi, ina maana kuna vitu ambavyo vinavyotawala, au kwenye anga kuna vitu ambavyo vinavyotawala. Kwa hiyo ndani wakati vinatawala, ina maana vinakupa uhalali wa kusema we uingie ili uangamize. Sasa ufalme hauko kama kuhani. Ufalme ni amri. Kwa hiyo kama ni amri, ina maana haina kuulizana maswali. Hutaki, unataka, unaondoka. Kwa hiyo ndo maana watu wakiwa wana shida mbalimbali, tunaingia kwenye kung'oa na kubomoa ule uharibifu ambao umepandwa ndani yao. Kwa hiyo hauwezi kukaa, yawe magonjwa, yawe kitu chochote ambacho saa nyingine kwenye mji, saa nyingine kwenye kazi, saa nyingine kwenye mazingira yoyote ambayo yamezingirwa na ufalme wa giza. Kwa hiyo tunaingia kung'oa. Kwa hiyo tukishang'oa, ina maana huna namna tena ya kusema au kusema una tena kitu kingine. Lazima tung'oe na tuharibu. Kwa nini? Kwa sababu ni namna ambavyo tumepewa, na mwingine mwenyewe hajui namna ambavyo ufalme ulivyo. Sisi tunaweza tukaamuru kwamba hapa tumekaa au hapa tulipo hauruhusiwi chochote ambacho kinapita mahali hapa, hakiruhusiwi. Kwa hiyo nikitamka kama mfalme, ina maana malaika mbinguni, Mungu mbinguni anaweka walinzi kusimamia nilichotamka. Unajua kuna watu hawaelewi, wanajua ufalme tu ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida. Ninaamuru vitu vingine ambavyo nikianza kusimulia, kwa sababu utaona kwa kweli ni mazingira ambayo kwa kweli kazi ya kifalme lazima uamrishe. Bwana Yesu asifiwe. Hutoki unatoka, hutoki unatoka. Hiyo ni amri. Hiyo ni amri ya kifalme, ondoka. Na vinaondoka vitu vya giza. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yeremia jinsi anavyotuelekeza hapo kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Marko 3 ule mstari wa 27. Marko 3 ule mstari wa 27. Neno la Mungu linatuambia huwezi kumtoa mtu kwenye nyumba yake wakati yeye ana nguvu. Kwa hiyo huwezi kutoa mapepo au majini mwa watu wakati yale yaliingia yana uhalali wa kuingia. Yaani huwezi kumtoa mtu kwenye nyumba wakati ndani yako huna nguvu.
Kwa hiyo kama nguvu za kifalme haziwezi kuwepo kwako, ina maana zile haziwezi kuondoka. Na ndio maana watu wanaomba magonjwa hayaondoki. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kifalme ndani yao haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haipo, ndio maana unajishangaa watu wakikwama maeneo mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao nguvu ya kifalme haipo. Kwa hiyo kama mwalimu najaribu, kama mwalimu ninakwambia katika jina la Yesu kwamba lazima mambo ya kifalme ukae, ni amri, yani hatuamrishi kwa namna nyingine, ni amri. Unaondoka, huondoki. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni mambo ya lazima, na ndio maana haijalishi ikoje, haijalishi ukoje, lakini kwa mazingira ya kuvaa ufalme, ina maana hakuna mtu anayeweza kukuchezea, wala mchawi hawezi kuchezea. Na ndio maana sisi tukiwa tunapita, saa nyingine tunaonana na watu ambao ndani yao sio wazuri, wamebeba ufalme mwingine, wanapisha, wanaenda pembeni, wanaenda pembeni, hawawezi kuja kusalimiana na sisi na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unaweza ukawa ni mtumishi au umeokoka, lakini ufalme huwezi kuutisha ufalme wa giza. Kwa hiyo kama unaweza kuutisha, kwa hiyo ufalme wa giza hauwezi kufanya kitu chochote kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tukiona saa nyingine tunaingia kwenye matokeo ya vile ambavyo tunataka Mungu atufanyie, saa nyingine tunaenda kwenye mji, tukifika kwenye mji na saa nyingine kwenye eneo ambalo tunahitaji kununua au kulimiliki, wala hatuhitaji kutumia nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu apende asipende, hapa panakuwa pa kwetu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba jinsi ambavyo nani, kwa sababu hata yule atashindwa namna ambavyo anaweza kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ufalme ni lazima. Kwa hiyo kama ni lazima, ina maana huwezi kutufanya kwamba tusiweke lazima, kwa sababu ni ufalme ambao ukimiliki, ukiwa ndani yako wewe ndiwe mfalme, hakuna kitu kitakachokuchezea, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye nyumba yako, iwe kwenye vyanzo vyako, iwe kwenye mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ukibeba ufalme, na ndio maana hata magonjwa hayawezi kuja. Kwa nini? Kwa sababu yakichungulia, yanagundua ufalme ulioko humo, yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ambao hawajui kwamba niwaambie, nasema siku moja wakati ninaokoka, kati ya kitu ambacho nilikuwa ninapata shida ni vile ambavyo nilikuwa naumwa. Wakati magonjwa ninaumwa, ninapelekwa hospitalini, lakini wakati nikaamua kuokoka, Mungu akaamua kunivuta ili niokoke. Kitu kilichokuwa cha kwanza maombi yangu kwa Mungu, ninataka nisiumwe. Na wakati nimemwambia Mungu ninataka nisiumwe, mpaka sasa nikaamuru hiyo, ni miaka 10 na kitu, hakuna tena kuumwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu ambacho kipo ndani yako, kwa sababu ya kitu ambacho kipo ndani yangu. Nini? Ni ufalme. Ufalme ina maana unaharibu kila mitandao ya adui ambayo haiwezi kupita. Kwa nini? Kwa sababu watapita watu na shida zao, lakini ndani yake hawezi shida hizo haziwezi kuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu zinaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wakati huo ugonjwa wa corona wanasema umeingia nchini, kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa nimeenda kufanya huduma kwake. Wakati watoto wake walikuwa wanazimia shuleni, wanazimia. Yule mtu amejitahidi kutafuta waganga na kuzindika nyumba yake, Akaona watoto walikuwa watoto wawili wote wanakuja wamezimia, wako nyumbani hali mbaya, anaenda kwa waganga lakini bado inaendelea. Kwa hiyo alivyoniita kwamba niende nikafanye huduma, wakamwambia mtafute Mwaigaga. Kwa hiyo nilivyoenda pale, nikafika pale nikamwambia kwamba mimi sinaga maelekezo. Yule mtu Aliilia sana, akasema yani hii imenitesa sana, imenitesa sana, nimeenda kwa waganga, amenunua na petroli ya kuchomea madawa. Kwa hiyo akaanza kutoa madawa kila sehemu, anatoa madawa darini, mengine anatoa madawa amefukia, mengine ananiambia haya hapa mtumishi, ananiambia haya hapa mtumishi. Yale madawa nikayachoma, kwa sababu alinunulia mapema na petroli. Alikuwa na hasira na jinsi ambavyo alikuwa anateseka. Kwa hiyo alivyoweka yale madawa nikayachoma. Nilivyoyachoma nikamaliza, kesi kaisha. Nilivyomaliza nikaondoka pale, watoto wakawa salama mpaka saa hizi. Sasa wakati ugonjwa wa corona unafika, akamwambia mke wake. Mke wake akaamua kuokoka, kwa sababu mke wake alikuwa ni mwanadini tu, anasali kwenye dhehebu mojawapo hapa nchini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimefika yule mama nikamwambia haikusaidii kusali, kwa sababu kusali hakukupi matokeo, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo lazima ujijue na ujichunguze namna ambavyo unahitaji kwenda. Yule mama akaamua kukata shauri na kuokoka. Alivyookoka yule baba hakuokoka, ila imani yake aliamini jinsi ambavyo imeisha na watoto wake hawapati tabu tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati corona ndo imeingia, akamwambia mume wake, akamwambia mke wake kwamba hii corona wanasema imeingia nchini hapa. Mke akasema ndio. Akamwambia sasa hiyo corona mpeni tu Mwaigaga aende, yani Mwaigaga akiomba hii corona wala haiwezi kuja kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuelekeza vile ambavyo Mungu alivyo. Na nikakataa mimi wakati ninaokoka, nikakataa, nikamwambia Mungu kitu cha kwanza ni magonjwa. Na ambao hawaelewi magonjwa hayana bajeti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho hakina bajeti. Magonjwa hayana bajeti. Kwa hiyo kama hayana bajeti, lazima uangalie vitu ambavyo vinaweza vikakukwamisha, vitu ambavyo unaweza ukatumia ufalme ili kuviamrisha visikuletee shida ndani ya utumishi wako, ndani ya uokovu wako, ndani ya vile ambavyo unahitaji kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ufalme ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nikiomba maombi, Mungu wa mbinguni anakuja kuyasimamia hayo maombi, kwamba hapa Mwaigaga amekataa kupita wachawi, hamna kupita wachawi. We kuna raha gani ambayo unaweza ukapata zaidi ya hii raha ambayo inayoendelea kwa Mungu? Na usipite. We fikiria, mimi ninamiliki na kutawala. Na ndivyo tulivyosoma kwenye Ufunuo, ndivyo tulivyosoma Ufunuo 5:10 kwamba makuhani kwa Mungu wetu nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo kama tunamiliki juu ya nchi, lazima ucheki mazingira yako, unamiliki nini kama kuhani, unamiliki nini kama mfalme. Lazima ujicheki na ujiangalie. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema sikuona mtu. Kwa hiyo kama hakuona mtu, lakini upo wewe uliokoka. Kama upo wewe uliokoka, lakini huwezi kuleta vile ambavyo unahitaji kupata. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunafundisha hivi ili tu wewe uweze kushika, ili wewe uweze kubadilika, wewe ambaye hujaokoka uweze kuokoka. Kwa sababu nini? Kwa sababu kwa Mungu ni kuenjoy, kwa Mungu ni raha, kwa Mungu hakuna shida, kwa Mungu kuna kuletea matokeo mazuri. Wewe ambaye huyaoni hayo matokeo, badilika, badilisha msimamo wako. Kwa nini? Kwa sababu hakikupi kitu makini. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako una shida, ndani yako unajishangaa ukikwama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye anasema yuko tayari. Kwa nini? Kwa sababu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni yeye anavyoviumba. Kwa hiyo ndio maana Mungu hahangaiki na mapepo. Mungu hahangaiki na mapepo wala hahangaiki na magonjwa. Mungu anahangaika na mtu wake ili asipate shida. Ndivyo alivyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unashuhudia kwenye mazingira mengi ambayo saa nyingine watu wanapita, wanaenda. Mungu hahangaiki na mazingira mengine. Mungu anachohangaika, anahangaika na mtu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unawahi fikiri kwamba kwenye wana wa Israeli wakati wako Gosheni pale, lakini wengine wako Misri. Wakati wa Misri wanaona giza, wanaona adhabu zile ambazo Mungu anatoa, lakini Gosheni wakati ni nchi hiyo hiyo ya Misri, hakuna, wao wanaona matokeo yao mazuri kabisa. Kwa hiyo ndani ya wewe msikilizaji wa Tunduma FM, lazima ujue matokeo ya vile ambavyo unahitaji kujua haki yako, unahitaji kujua vile ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya mambo mengi ambayo Mungu anajitukuza katikati ya utumishi wetu, lakini si kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya Bwana Yesu. Si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya yeye aliyetuumba, ni kwa ajili ya yeye ambaye yuko tayari kutufanyia, yuko tayari, ndiye anayetufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema ni kama unajipendekeza sana. Sina sehemu nyingine ya kujipendekeza mimi Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Sina sehemu nyingine ya kujipendekeza zaidi ya kwa Mungu. Kwa sababu Mungu kwangu ni kimbilio langu, Mungu kwangu ni ngao yangu, Mungu kwangu ni kila kitu. Kwa hiyo kama ni kila kitu, Mungu kwangu ni kila chochote unachokiona. Ndiyo maana anachosema lazima nifuate maelekezo. Kwa nini? Kwa sababu yananipa vile ambavyo nahitaji kwenda. Na ndio maana nikiomba ninajibiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni vile ambavyo unahitaji kufuata maelekezo. Ukifuata maelekezo ya Mungu, lazima utembee na Mungu sawa sawa. Lazima utembee kwenye ukuhani sawa sawa. Lazima utembee kwenye ufalme sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa kuwa makuhani na kumiliki juu ya nchi. Tumepewa kuwa makuhani na tumepewa kuwa wafalme. Kwa hiyo tunabadilisha tu gia. Gia ya ukuhani ni kuombee wewe toba. Nikiomba toba napata uhalali, ndipo ambapo vinaondoka vile ambavyo vinavyokutesa. Kwa nini? Kwa sababu dawa yake ni kuokoka. Dawa yake ni kumpa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo bila hivyo lazima matokeo yako yatakupa shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi hatupati shida, iwe kwenye mtaa, iwe kwenye kazini kwetu, iwe sehemu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu nimejaa nguvu za Mungu ambazo zinazonipa kunipa uhalali namna ambavyo tunahitaji kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu nikisema hapa ni hivi, hakuna kitu cha kuja kupinga, kwa sababu ndani yangu malaika Mungu anaweka walinzi tayari kwa ajili ya kuweka matokeo mazuri, ili tu mambo yote yale nayotamka yalete sawa sawa na jinsi ambavyo navyotamka. Kwa hiyo ndani yako tengeneza utii kwa Mungu, tengeneza namna ambavyo ya kunyenyekea kwa Mungu. Kunyenyekea kwa Mungu kutakupa matokeo mazuri, na hasa kutakupa kuamrisha vitu ambavyo kama ni mapepo yametawala kwenye ukoo wenu, kama ni mapepo yametawala kwenye mtaa, kama ni mapepo yametawala sehemu yoyote, kama ni nguvu za giza zimetawala sehemu yoyote, tengeneza mazingira yako ya ukuhani. Au kama hujaokoka unahitaji kuokoka ili Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Namba yangu ya simu 0753 697 281. 0753 697 281. Wewe ambaye unahitaji kwa msaada zaidi, tunaweza tukawasiliana au kaandika message tukajua namna ambavyo tunahitaji kujibu na kukujibu vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Amen. Asante sana Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga kwa mafundisho hayo usiku wa leo, na tunafika tamati ya kipindi chetu usiku wa leo. Msikilizaji, mahala popote ulipo, na tukusihi usisite kuambatana nasi wiki ijayo majira kama ya leo saa 3:30 mpaka saa 4 kamili usiku. Mwalimu, nikushukuru sana, na pengine tuahirishe sasa somo letu kwa maombi.
Amen. Bwana Yesu mwaminifu, asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo Baba umekuwa pamoja nasi. Baba, tunakuinua na tunakubariki mfalme mwema.
Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Asante mwaminifu kwa ajili ya mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, tunakuamini na tunakutukuza. Baba, watawale na kumiliki sawasawa na neno lako ambalo Baba umeachilia kwenye madhabahu hii kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narudisha utukufu na heshima ni kwako mwaminifu. Linda mahali hapa, linda watumishi wako wote, watumishi wanaotumika katikati ya Tunduma FM. Bwana wa majeshi, usiwaache daima, kupitia jina lipitalo majina yote. Amen.